Hello, karibu katika channel yetu ya Elimika. Leo tumekuletea update nyingine. Katika update hii tumekuelezea ama tumekuonyesha tangazo la nafasi za kuandikishwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Hivyo kama ni mara yako ya kwanza kushiriki video zetu, kisha unabonyeza button ya kusubscribe na kubonyeza button ya kuwasha alama ya kengele ili kuweza kupata update pale tu tunaposhare ama kufanya update nyingine ama kupublish tangazo ama video ya ajira ama inaweza ikawa ni ya elimu. Wewe utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa hiyo. Hivyo tangazo letu ni tangazo la nafasi za kuandikishwa na jeshi, lakini tunaona kuna paragraph mbili kwamba Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania linatangaza nafasi za kuandikishwa jeshi kwa vijana wa Tanzania kuanzia elimu ya sekondari hadi elimu ya juu. Vijana watakaoandikishwa jeshi watapatiwa mafunzo mbalimbali muhimu ya kijeshi na mafunzo ya kuwaendeleza katika taaluma zao. Sifa za mwombaji, paragrafu ya 3 nasema kwamba vijana wa Kitanzania wenye nia ya kuandikishwa jeshi wanatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, awe ni raia Tanzania kuzaliwa. Sifa ya pili, awe na umri usiozidi miaka 25 kwa elimu ya kidato cha 4 na cha 6. Kwa wale ambao wana elimu ya juu basi wasizidi umri wa miaka 20. Pia anatakiwa awe na afya nzuri na akili timamu, awe ni mwenye tabia na nidhamu nzuri na ambaye hajapatikana na hatia ya makosa ya jinai mahakamani au kufungwa, awe na cheti halisi cha kuzaliwa original birth certificate na vyeti vya shule academic and school leaving certificate. Awe hajatumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo, kikosi maalumu cha kuzuia magendo au chombo kingine chochote cha ulinzi na usalama. Lakini pia awe amehitimu mafunzo ya jeshi la kujiunga ama kujenga taifa kwa mkataba wa kujitolea miaka 2 au mujibu wa sheria na kutunukiwa cheti. Utaratibu wa kutuma maombi ni kama ambavyo wameonyesha hapo, utasoma kwa makini. Tunaona hapo maombi kwa matakiwa yaandikwe kwa mkono na wasilishwe yalipokuwa makao makuu ya jeshi Msalato Dodoma kuanzia tarehe 15 Aprili hadi tarehe 28 Aprili, yakiwa na viambatanisho ifuatavyo: nakala ya kitambulisho cha taifa au nambari ya NIDA, nakala ya cheti cha kuzaliwa, vyeti vya shule na chuo, itategemeana na elimu yako, nakala ya cheti cha JKT kwa waombaji waliomaliza mkataba, aidha vijana waliopo kwenye makambi ya JKT hawahusiki na tangazo hili. Nambari ya simu ya mkononi ya mwombaji pia inatakiwa iwepo. Kwa hiyo maombi yatumwe kwa anwani ifuatayo. Tunaonyeshwa hapo anwani ambayo inapaswa maombi yatumwe. Kwa hiyo tangazo hilo tunaona kwamba limetolewa na Luteni Kanali Kevin Baraka Byabato. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapata taarifa hii, share na mwenzio ili na yeye aweze kufahamu. Karibu sana katika chaneli yetu hii kuweza kupata update za ajira pamoja na elimu.